Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story kaamua kumvaa DIAMOND na ZUCHU kisa NANDY bwana.
Yeah, of course, kaamua kutoa neno bana. Sijui ni kwa nini. Nani anasema kila mtu awe na nani anasema ni baba? Kwa nini tusifanye tu tusishabikie, tusisupport wote ili wawepo kina kama kina NANDY wapo 10 wawe 100, wakina Harmonize 200, yani maana yake ni wote, maana tuseme kusupport.
Yani kwa nini watu wengi wanamlaumu DIAMOND kwa support ambayo yani kwa nini watu wanamlaumu DIAMOND kwa support ambayo anampa ZUCHU?
Si ndio hapo anashindwa kuelewa kwamba
Yani kwa nini wao wasimpe msanii ambao wanamtaka wao?
ambao wanamtaka kwamba kwa nini msifanye promotion ambao mnahisi kwamba tukifanya hivi msanii wetu atafika mbali sana. Ni kwa nini DIAMOND amefanya promotion kwa msanii wake lakini tena mnamlaumu kwamba eti wewe unafikiri usingekuwa promotion ya DIAMOND ungefika kule.
Alaumiwe?
Sasa kwa maana yake yani wanataka tu msanii aingie tu hivi wamwache, afu ni msanii wake kamsaini, maana yake wajibu wake ni kumpromote. Yaani msanii wangu anataka afike mbali. Sasa nafanyaje? Naanza kumpromote 1 2 3, natengeneze hiki na hiki kiwe bora, nifanye hiki kiwe bora. Ndio hivyo kumpromote msanii ili akue. Lakini sasa watu wakina Kalima Story na watu wengine hawataki yule mtoto apewe promotion. Kwa nini jamani? Wamwache.
Hata NANDY kuna promotion zake ambazo anazo na kama vile Clouds wanampa promotion, ETV wanampa Clouds promotion, sijui nani wanampa promotion, bado akienda toa safi wanampa promotion pale.
Anazopewa ila Na management yake yule sana. Yani popote. Hadi management yake yenyewe pia wana yani sasa useme ni kwamba
Management wanampa promotion, lakini asivi DIAMOND tu akitoa promotion wake ni Karima Story wanapanda juu.
wanawaka. Yani useme tu hapa ndio utofauti wa DIAMOND na watu wengine ambao wanatoa promotion. DIAMOND ameshakuwa ni mfanyabiashara wa muziki, ameshakuwa ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana, umeona? Kwa hata kama asipotumia redio, ile Instagram yake tu ya followers milioni 11 kasoro milioni laki moja, laki elfu themanini.
Na sehemu zingine.
Akipost ngoma kwamba ZUCHU si nini nini video, angalia kwenye si YouTube yake. Akaenda kana akaongea na Wasafi, kwisha kabisa amemaliza. Ni sana amefanya media tour za kuzunguka Tanzania nzima. Instagram ya DIAMOND ni moto. Kuna watu ambao wako active hivi wanafuatilia. Siku hizi habari zimeshabaki mtandaoni. Ili nipate habari mpya niende kwa DIAMOND. Nipate habari mpya niende kwa Kalima Story. Nipate habari mpya niende kwa Juma Lokole. Kwa hiyo mitandao ndio siku hizi kuna habari. Unajikuta habari ile ambayo uko unatakiwa uisikilize kwenye redio, umeshaipata kule kwa Kalima Story. Haina haja tena kusikiliza redio. Umeona? Kwa hiyo Instagram ya DIAMOND ina promotion kubwa sana. Sasa akimpromote hivyo, wakina Kalima Story wanasikia kwamba kwa nini unafanya hivi, imekuwa hivi? Mambo yanakuwa ni mengi sana.
Lakini vile vile sio tu ya kwake, ukiangalia hata pale WCB pia kuna watu wengi sana.
Okay. Yeah, ni wengi sana.
Wakina Mama Dangote, wakina Kushamto, wakina nani, wote hao wana ma MM, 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 ukiunganisha naweza kafika kama milioni kama 30.
Na yeah. Pale inakuwa na M karibia 20 au 30.
Kwa wale
Kina Jones wana 3, Mama Dangote 3, nani Mbosso si ngapi, yeye mwenyewe ZUCHU ana 1 point something, Rayvanny.
Uncle Shamte, Rayvanny, sijui nani. Kwa hao watu wakisha wakiungana wakampromote msanii fulani anafika mbali.
Kwa Na of course wanafanyaga hivyo.
Anafika mbali.
Kwamba mtu akitoa ngoma utamkuta kwa Shamte kaiposti, Queen Darleen kaiposti, nani kaiposti, yani wote.
Wanafika mbali. Wanashirikiana.
Sasa kwa nini ngoma isifike mbali? Na ukija kuangalia watu ambao wanafuatiliwa sana siku hizi, au Wasafi wanafuatiliwa sana.
Kweli.
Japokuwa ni wasanii wengi wanaofuatiliwa, lakini Wasafi pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa sana na watu. Kwamba wasipomfuatilia, kama umtaki DIAMOND utamfuatia Lava Lava.
Okay.
Kama umtaki Lava Lava utamfuatia Queen Darleen. Je, amejifungua? Utakutana nikaangalia kajifungua Queen Darleen, unakutana na wimbo wa ZUCHU. Kwa ndio hivyo wanavyofanya promotion na ngoma inatembea sana.
Okay. Sasa naona hapa Karima Story bwana akaweza kuposti ngoma ya ZUCHU ambayo inaitwa Nobody ambayo amefanya na Joeboy, lakini vile vile akaposti ngoma ya NANDY ambayo amefanya na mpenzi wake.
Na mpenzi wake Nas, ile inaitwa Dumi.
Ngoma ile inaitwaje? Inaitwa Dumi, au sio? Alafu Karima Story akaja akaandika kwamba tuongeni ukweli jamani, promo anayopewa ZUCHU angepewa NANDY angekuwa mbali mno. Promo anayopewa ZUCHU angepewa NANDY angelikuwa mbali mno. ZUCHU ana mziki wake. Kwamba huku anakofosi DIAMOND ili aweze kufiti ZUCHU hapamfai kabisa. Anasema kwamba hila hii ngoma ya NANDY, huyu mtoto fundi. Simba akimjua anayemtungia nyimbo NANDY atamuiba. Yani akasema hii vita yao hawa, kuna mmoja fundi, mmoja na ujanja ujanja tu. Kwa hiyo kwamba ZUCHU ana mziki wake, lakini DIAMOND anamforce ZUCHU aimbe staili nyingine.
Ana mziki wake, ZUCHU afa staili nyingine, kwamba ZUCHU ana maneno ya Jamal Gaddafi kwamba Tunamjua Zuchu anaimba muziki gani, lakini Diamond anamforce aweze kupambana afanye competition na mama baby mama wake, kitu ambacho sio kizuri. Analazimisha kumshusha baby mama wake kwamba Zuchu ameshamkalia kwamba na muziki fulani, yaani na taarabu zake zile asibadilike.
Kwa hiyo walitaka kumbe Zuchu endelee kuimba taarabu.
Hapana, huo unakuwa sio muziki. Ndio maana Diamond tukija kuangalia alikoanzia mpaka sasa alipofikia tofauti kabisa.
Anaimba vitu tofauti.
Harmonize huyu hapo kalipoanzia ayola ayo ayola mama, tofauti kabisa na sasa hivi unakuta na jeshi. Yaani melody inakuwa tofauti, kabadilisha hadi style ya uimbaji. Kwa hiyo maana yake tusimkalili mtu kwenye engo fulani. Ndio muziki haitakiwi.
Na ukimkalili, yani msanii ukiwa ni wa kukalilika hautoenda popote.
Huwezi kufika popote kwa sababu kwamba wewe muziki wako waga ni wa hivi, wameshakuzoea, waga unalialia tu ni mwaka sasa utasema hivi, sasa yule katoa ngoma atakuwa tukaimba hivi hivi kulialia kwake, kalialia kama anavyoliaga siku zote.
Natakuwa kalialia tu kama kawaida yake.
Sasa mtu anashindwa kukunanili kukujua sasa kwamba wewe upo katika engo ipi, upo katika engo gani. Zuchu hapa nani Kale Maswala amesema kwamba hivi siku akimjua Diamond mtu anayemtungia nyimbo Nandy atamuiba. Alafu Nandy yeye Zuchu anakuambia mimi nyimbo zangu najiandika.
Hawezi kutungiwa.
Anajitungia yeye mwenyewe ndio ujue kwamba kwa maana yake inakuwa ni changamoto, maana wimbo ukinitungia tena anze kurudia kufanyeje nini kutafuta sauti, lakini ngoma nikiandika mimi mwenyewe natembea nao vizuri zaidi na zaidi, umeona.
Ukimtungia inakuwa ni shida kwake kuimba.
Kwa Zuchu ana kipaji.
Kwa hiyo kuna vitu hapa vili tofauti ambapo huyu yeye Zuchu anajua kutunga, Nandy anasema mimi sijui kutunga.
Vitu Yeye kazi yake ni kuimba.
Yeye kazi yake ni kuimba tu.
Ludiva pia, Ludiva anasema kwamba mimi Zuchu akanitungia wimbo. Kwa Zuchu maana yake ni mtoto wa kike ambaye anajua yuko full package tunasema, yani anaweza, isipokuwa kwenye wengine wanamkosoa kucheza hajui, wengine kucheza si nini nini. Yale mambo ya kujifunza, yale mambo ya kujifunza.
Mdogo mdogo.
Kucheza ni kujifunza tu, unamwambia bwana mimi wiki nzima nafanya training, mbona unakuwa fundi, unakuwa unajua kucheza. Kwa Zuchu anajua, Nandy anajua. Nandy anasema sasa japokuwa Nandy hawezi kutunga, lakini hapa anajua kutunga na kanaimba. Wote ni wasanii wakubwa kwa Tanzania kwa sasa hivi. Tukiongelea wasanii wa kike wakubwa, hawa ndo tunaweza kusema tu wako kwenye top. Au wengine labda dada yetu Vanessa angekuwa anaendelea na kazi ya muziki, huenda angekuwa ameshafika na angekuwa anaendelea kuwafunika wadogo zake mwenyewe bado ni wadogo, lakini sasa kwa sababu ka stop muziki, tunabaki tunajua kwamba wasanii wa kike wapo Tanzania ni wengi, japokuwa sio wengi sana kama wa kiume, lakini ambao wako top ni hao wawili kwa sasa hivi. Kwa yaani asili tunasema vichwa vya habari.
Maua Sama pia yupo.
Yupo, lakini kwa mimi sasa kuniambia kwamba wasanii ambao wanafanya muziki wa kike ni kwamba ni Nandy na Zuchu kwa sasa hivi.
Maua Sama kama kapoapoa kidogo.
Sisi kama kapoa naye kashatulia, yani kashatulia, hana amshamsha mtandaoni. Katoa ngoma hivi karibuni, lakini si unaona ngoma yake haikuwa na upepo. Kwa maana yake kama haikuwa na upepo, hata ukiingia sasa YouTube unakuja unakutana na Zuchu, Nandy. Kwa ndio nasema hawa ndio vichwa kidogo sasa hivi vinatikisa Tanzania.
Vinatikisa.
Wapo wanaofanya vizuri wengi, lakini mnaweza kuwa mpo wengi, hata shuleni mnasoma mpo wengi, lakini unakuta kuna viwili tu, wawili tu ndio vipanga. Nyie wengine labda mpo tu mnasindikiza shule. Hey, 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 hey. Mnatawanyika, mnakula uji, hey, hey, uji tayari saa 4, hey. Lakini wanaofanya vizuri wapo tu, waga wako staarabu tu. Nandy na Zuchu wanakimbiza. Endeleeni kupiga kazi, watokee wengine tena.
Naona hata mchuano kule YouTube ni mkubwa.
Ni wao tu. Huyu hapa hivi ngoma yake ina siku 3, ina views karibia ina milioni moja point kama tatu. Huyu hapa Nandy anaelekea laki nne sasa hivi. Kwa maana yake ni wao tu. Yaani ni wao, huyu anapiga kazi, huyu anapiga kazi. Kwa maana yake ni mchuano tu wale wale.
Naona huyu siku tatu milioni 1.3, huyu siku moja 400,000.
Point tatu, Ya laki nne sasa hivi unaona.
Kwa ni mchuano mkali.
Ngoma zinatembea sana sana.
Mchuano mkali sana.
Kwa ndio hivyo, hao ndio tunaweza kusema ndio wasanii asili wa kike Tanzania ambao wako moto. Yes, wapo wengi ambao wako, lakini ambao wako moto kabisa ni Zuchu pamoja na Nandy. Kwa hiyo Kalima Sole hajapenda.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.